Karibu tena mtazamaji, ambapo msafara wa kampuni ya Safaricom katika eneo la Mlima Kenya umengoa nanga rasmi hii leo kwa mkutano katika eneo la Kenol huko Muranga. Msafara huu ulimalizikia katika eneo la Kiriaini ambako wakazi walijishindia zawadi huku kampuni hiyo ya mawasiliano ikiadhimisha miaka 24. Mary Muoki amefuatana na msafara huo na hii hapa taarifa yake.
Ngoma ya msafara wa kampuni ya Safaricom almaarufu Safaricom Sambaza Furaha imerindima katika eneo la Mlima Kenya. Katika eneo la Kenol, wakazi walijitokeza kwa wingi kuadhimisha miaka 24 ya Safaricom, wakazi wakivuna pakubwa.
Nimepata unga, mafuta ya kukula, sukari, chumvi, hata bagi ya kubeba vitu, na nimefurahia sana kuona nitasherekea pamoja na watu ya Safaricom.
Bidhaa tofauti tofauti ya Wakenya watajishindia kama vile mambuzi ziko alive, chicken, kuku, na pia kuna a lot of airtime to be given to our customers.
Wenyeji pia walipata nafasi ya kujumuika na watangazaji wanaowaenzi wa Royal Media huku wakiendelea kushinda zawadi.
Safaricom kwa kututembelea na akanipatia guli na vyombo nyingine.
Shukuru sana na Safaricom kwa kunisambazia furaha hii ya Christmas na mbuzi.
Msafara huu kesho utaelekea kaunti ya Nyeri na kuzuru maeneo ya Othaya, Mukurweini, Karatina, Gatitu na Giakanja. Mary Muoki, Runinga ya Citizen.